Kuja kivingine. Huwezi kumwambia mwanamke akakope hela benki kama hujampa elimu. Ninakuja kwa njia ya semina. Mkoa mzima tutafanya semina. Nilipokuwa Kinondoni kipindi kile nilifanya semina Ubungo pale Urafiki, watu 500. Si mpo hapa? Si mlikuwepo? Niwashukuru benki ya NMB walinisapoti kwa 100% na tulifanya pale na mlifanikiwa wanawake 500. Sasa hivi tunafanya mkoa mzima semina, lakini pamoja na hiyo semina lazima watu wajue majukumu yao. Tuko ndani hapa hatujui tufanye nini, lakini pia utakapopewa semina utakao kufanya wewe ukakope, utunzaje hela yako benki, urudisheje, ili na mwingine aweze kupata. CCM oye! Kina mama oye! Jamani, tunaelewana eh? Yaani hapa mwendo mdundo, wewe upate pesa, tawi lako lipate pesa, kila mtu apate pesa, lakini kwa kufuata utaratibu. CCM oye! Jambo la mwisho, nimeenda wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Hii wilaya ni ya 4. Wilaya ya 5 ni Kigamboni, hatujakwenda, tunatumia kwenda Ijumaa, tunakwenda Kigamboni. Lakini nimefarijika sana na wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam. Tukisema sisi ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa kweli, sio masiara. Mtu hajui kama mtu ambaye hajui kama mwanamke ni jeshi kubwa, hajitambui. Kwa sababu ukiamua kitu mwanamke unataka kufanya kitu lazima kifanyike. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kama wewe unaweza ukamsomesha mtoto wako, ukamlea mtoto mume wako kama mtoto, kwa sababu tuliwatoa hawa ni watoto wetu kwa sisi wa Kristo kwenye Biblia. Haya tunaweza kufanya kwenye mkoa wa Dar es Salaam, hatuwezi kuyashindwa. Kweli si kweli? Lazima tujiamini, tujitambue, tupendane, tuheshimiane ili yale ya kwetu yafanyike. Hapo vipi? Wataweza kweli kushindana nasi? Wataweza kweli? CCM oye! Tunataka kujenga nyumba za mtumishi wa wilaya ya Ubungo. Tunataka kujenga nyumba za watumishi mkoa mzima wa Dar es Salaam. Bahati nzuri Ubungo ni wilaya mpya, lakini nyinyi mnajitambua sana Ubungo. Ubungo wanashirikiana wote. Nimemwona katibu wa wilaya anasema anawashukuru sana serikali ya mtaa. Ina maana nyinyi mnakimbia kwa pamoja. Kweli si kweli? Wilaya zote tumeanza na Kinondoni. Kinondoni wamejenga nyumba ya mtumishi. Kwa staili hii tunakwenda nayo. Na Dar es Salaam tunajenga nyumba ya mtumishi kama mkoa, lakini kwa Ubungo lazima mjenge nyumba ya mtumishi. Na nyumba ya utumishi yenyewe tumepewa utaratibu kwamba ikifika tarehe 30 mwezi wa 11 tuwe tumeshamaliza, tuwe tumeshahamia. Ubungo nimesikia kwamba hamna kiwanja. Sasa basi, kabla sijaendelea, nitaelezea jinsi ya hizo nyumba zitakavyokuwa, alafu baadaye tutaendelea na mambo mengine. Dakika moja. Hii nyumba zitajengwa Dar es Salaam nzima, mkoa mzima wa Dar es Salaam. Tunajenga nyumba za sare kwa sababu hizi nyumba ni kwa ajili ya watumishi wetu wa wilaya. Lakini hizi nyumba tumekwenda mbali kama mkoa, tunajenga sehemu tatu. Hizi sehemu mbili zitakuwa ni kitega uchumi na hii sehemu moja atakaa mtumishi. CCM oye! Sehemu ya kwanza kama hii ni nyumba moja, lakini zimewekwa tu kwa ajili ya kuwaelezea. Mnavyoona hii sehemu ya kwanza inakuwa kama inakuwa ghorofa moja, lakini unapoingia mlango wa kwanza hivi unakuta kama yuko kai anaingia mtumishi humo ndani.
Anapoingia mle mtumishi mle ndani, kuna sebuleni ambapo mtaenda nyinyi wajumbe wa baraza kumsalimia mtumishi. Mtabakia hapo hapo wajumbe wa baraza. Kutakuwa na sitting room, sehemu ya kukaa, kutakuwa na dining room, kutakuwa na jiko, kutakuwa na choo cha watu wote, kutakuwa na chumba kimoja. Kama ikiwapendeza wajumbe wa baraza, sio mnaenda kulala kwa jua, mtalala pale chini na magodoro yenu. CCM oye! Kwa sababu chumba ni hiki kimoja pale chini. Huku juu hamruhusiwi kupanda kwa sababu huku juu ni madhabahuni. Huku anapanda Niwa na mume wake na watoto wake. Lakini hata mimi Niwa amemtunuku, hata ananipenda vipi, nitabakia pale sebuleni pamoja na kile chumba kimoja pale. CCM oye! Lakini Niwa akaenda mbali akasema, bwana, mimi nina mgonjwa, amenilea, amenikaribisha, kuna mwenezi, kuna nani, wote watabaki chini. CCM oye! Madhabahuni huku hamtakiwi kupanda, kuna sala huko mnaenda kusali. CCM oye! Lakini upande wa pili iko vile vile, tunajenga kitega uchumi cha wilaya. Upande wa tatu kitega uchumi. Hizi sehemu zote mbili zinakodishwa. CCM oye! Ili tusije tukaenda kama kichwa cha treni kinaenda mbele kinarudi nyuma, ama kinachoendelea. Kwa utaratibu wetu huu tutakaokubaliana sisi na tuliokubaliana, tujenge nyumba ya mtumishi pamoja na vitega uchumi ambavyo vitatusaidia kule wilaya kufanya mambo mazuri, au sio? CCM oye! Ili ile dhana ya kuombaomba hatuna miradi ishe. Kina mama oye! Kina mama oye! Niwapongeze viongozi wetu wa wilaya. Taarifa niliyokuta pale ofisini wanasema kwamba wao hawana kiwanja, ila wamepata kiwanja kwa shilingi milioni 10. Jamani, washangilieni basi. Waheshimiwa madiwani viti maalum oye! Madiwani viti maalum, kwa taarifa niliyoipata pale ofisini, ndio wametafuta eneo hili, na hili eneo linatakiwa liwe kwa ajili ya kujenga nyumba ya mtumishi. Hivyo basi, nawaomba viongozi wote mlioko humu ndani tuungane kwa pamoja kusindikiza ziara yangu hii ambayo hii ziara haikuwa kwenye mpango wa uchangishaji, lakini kutokana na jinsi tulivyowakuta na jinsi utaratibu unavyokwenda, basi tushirikiane kwa pamoja, na mimi nitachanga kwa sababu imetokea ugumu. CCM oye!